Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amejiandikisha katika daftari la mkazi la mpiga kura katika mtaa wa Shede, kata Kigoma, katika kituo cha ofisi ya mtendaji kata Kigoma na kutoa wito kwa wakazi mkoani hapa kujitokeza kujiandikisha ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 ya mwaka 2024. Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi hilo, Andengenye amesema ni muhimu kwa wakazi kujitokeza na kujiandikisha ili kuchagua viongozi wanaowataka. Amesisitiza kuwa uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya kijiji na mtaa ndio chanzo cha mzizi wa demokrasia nchini, hivyo kuto kujiandikisha na kushiriki kupiga kura ni kujinyima haki ya kidemokrasia na kushindwa kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Tumebakiza siku 3 ili kuhitimisha zoezi la kujiandikisha na hivyo kupata sifa ya kushiriki kuchagua viongozi wetu katika ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha na kuwahimiza wale wote ambao hawajajiandikisha kutumia vizuri siku hizi, kwa sababu ya kalenda ya matukio ya uchaguzi. Uwezekano wa kuongeza hata siku moja kwa ajili ya zoezi hili ni kama vile haupo kabisa. Lakini kwa nini tuongeze wakati siku hizi zipo na sisi tupo? Na bahati nzuri zoezi hili linafanyika mahali ambapo tunaishi. Ingekuwa linafanyika mahali tungeanza kupata visingizio vya nauli, umbali, lakini ni kwenye maeneo ambayo tunaishi. Kama ni kwenye kitongoji ni kile unachoishi, kama ni kwenye mtaa ni ule mtaa unaoishi, kama ni kijiji ni kijiji kile unachoishi. Kwa hiyo niwahimize wote ambao hawajajiandikisha kujitokeza kwa wingi wao kujiandikisha ili kwa pamoja tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ninafahamu Kigoma tulikuwa watu wa kwanza kwa ajili ya maboresho ya daftari la wapiga kura, lakini hiyo ilimaanisha ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 tutakapoenda kuwachagua madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Kwa zoezi hili, vile viparata tulivyokuwa navyo havitatupa sifa ya kupiga kura kumchagua kiongozi wetu kwenye mtaa. Ili ushiriki vizuri kumchagua kiongozi wako kwenye mtaa ambako ndio mwanzo na kitovu cha demokrasia, lazima uje kujiandikisha. Ujiandikishe, tutambuane, na siku ya siku tutakaopiga kura ni sisi tuliojiandikisha kwenye daftari hilo la wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo kufikiria kwamba kiparata tulichokipata wakati wa maboresho kitatusaidia kwa ajili ya kupiga kura kwenye zoezi hili la tarehe 27. Sifa ni kujiandikisha ukiwa na umri unaotakiwa, ukiwa ni mkazi wa eneo husika, ukiwa na akili timamu. Hatuna mambo mengi huku kwenye kujiandikisha. Mimi mwenyewe nimefika hapa, nimejiandikisha, nimetoa kitambulisho changu tu, nimeorodheshwa. Siku ya siku, hata kama nikikisahau kitambulisho, maadamu wananijua jina langu, nitakuja kupiga kura. Lakini pia nitakuja kitambulisho chochote nilicho nacho. Nitakuja na leseni yangu, iwe ya duka, iwe ya kuendeshea gari, iwe ni passport, kuthibitisha tu kama jina hili ni la kwangu. Kwa hiyo nitoe wito, tusifike mahali tukaanza kulaumu kwamba kama ningepiga kura tungemchagua fulani. Tuje sasa ili atakayechaguliwa tusimlalamikie, maana tutakuwa hatuna nafasi ya kurekebisha tena mpaka miaka 5 mingine. Kwa hiyo wito wangu, tujitokeze kwa wingi, tuchague viongozi bora watakaotubeba kwa miaka mingine 5 mpaka mwaka 2029 utakapoitishwa uchaguzi mwingine wa ngazi hii. Mhusika wa kwanza ni mwananchi, lakini kama serikali tunao wajibu kwa sababu zoezi hili ndio linaanza kuunda serikali katika ngazi ya mtaa. Ndio maana mimi mwenyewe nimeamka leo nikitoa hamasa ili watu wajitokeze, lakini kwa bahati nzuri tumeanza kupanda kuanzia usiku, naona watu wameendelea kuongezeka.
Kwa hiyo wastani ule tulikuwa tunahofia tuko chini kidogo, lakini tuna imani kwa mikakati ambayo tumeiweka tutapanda ndani ya hizi siku mbili tuweze kufikia kile kiwango ambacho tulitamani tukifikie. Lengo letu ni kuona inapofika saa 12 jioni siku ya Jumapili ya tarehe 20 tuwe tumefika asilimia zile ambazo tulizitegemea, kwa maana kwamba 100% ya makisio ambayo tulitegemea watu watajiandikisha na ndio hao watakaoshiriki kwenye zoezi la kupiga kura. Nirudie tena kuwaomba watu, tusiruhusu kuchaguliwa viongozi kwa sisi kutokushiriki. Kila mmoja akijitokeza tutafikia kiwango cha idadi tuliyoitarajia, lakini pia tutachagua viongozi wale ambao watakuwa ni viongozi waliochaguliwa na watu wengi. Inawezekana kuna sehemu ambazo hakuna mawakala na serikali inalijua hilo, na ndiyo maana katika siku hizi mkifuatilia vizuri, kuna siku ya kubandika orodha ya watu wote waliojiandikisha, lakini kuna muda wa kwenda kupitia hiyo orodha na kutoa mapingamizi kwamba huyu hatumfahamu, ili wale watakaojipenyeza tupate fursa ya kuwachuja na kuwaondoa, na mwisho wa yote tubakie na wale tu ambao wana sifa. Kwa hiyo ninahimiza pia, itakapokuwa tumemaliza hili zoezi la kujiandikisha, tukibandika orodha, hebu kwenye mtaa husika kila mmoja apitie, maana tunafahamiana, apitie ile orodha, na akiona kuna jina ambalo hamfahamu huyo mtu, basi tuwasilishe hayo mapingamizi ili tubaki wenyewe. Tusiruhusu wageni kutoka nje, tusiruhusu hata wageni kutoka ndani ambao sio wa eneo hilo kushiriki kwenye uchaguzi wa kiongozi kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kitongoji, ukafanywa na watu ambao hawatoki kwenye kitongoji hicho, kwenye kijiji hicho au kwenye mtaa huo.